KTN, Nairobi.
Thank you for that report, Anne Musungu, and a hearty congratulations to everyone who was awarded at the event. Now we move on to another story here. Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen has pledged to sustain the government's crackdown on illicit alcohol in the Mount Kenya region, following renewed concerns over its growing manufacture and distribution. Speaking in Nyeri on Sunday, Murkomen said the government will not relent in the fight against the manufacture and distribution of the alcohol, putting the task to security teams to work with the relevant agencies to end the menace. His sentiments come days after the Alcoholic Beverages Association of Kenya, ABAK, briefed the National Assembly on the heavy losses that have been encountered through counterfeit alcohol. Clement Masombo has the details.
Speaking during a church function in Mathira constituency, Nyeri County, Murkomen said security agencies will intensify operations targeting illicit brews, which local leaders say are increasingly affecting young people across the region.
I want an answer kwa wiki moja kutoka County Police Commander na Regional Police Commander, nione ya kwamba in one week huyo Mutondio akuwe amefikishwa kotini.
Chifu wa hapa wanafanya bidii, wapigieni makofi chifu wa hapa, na assistant chief wanatia bidii, lakini wanakuwa frustrated na OCPD ya hapa hapa Kayafa hapa, na wanakuwa frustrated na CCIO DCI hapa. Tunakotaka kuambia waziri OCPD ya hapa na DCI ubebe utuletee watu wengine ambao wanajua kazi.
Wanachukua pombe, wanatudanganya, wamepeleka samples na wanazifisha wao. Ofisi ya DCI, they are in bed with the manufacturers of illicit alcohol and drugs in Nyeri.
Murkomen's commitment follows a recent briefing given to Parliament by the Alcoholic Beverages Association of Kenya, ABAK, which revealed that the country loses over 120 billion shillings annually in taxes due to illicit alcohol trade.
We cannot continue living in a society where pombe ina haramu inauzwa, watoto wetu wanalala kwa mtaro, alafu watu wachache wanatajirika, wanapeleka watoto wao kwa shule ya kifahari, alafu watoto ya wengine wanalala kwa mtaro. That must come to an end and that must be done with finality.
Murkomen also sent a warning to security officers believed to be working with some of the manufacturers of the said products, saying that action will be taken against them if found culpable.
IG atawaletea askari ambao watafanya kazi katika sehemu hii. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hiyo ule the new OCPD mwenye atakuja hapa next week, yeah, lazima akifika afanye baraza na nyinyi, alafu mwambie nyumba ya Susana, ya Cecilia, penye chang'aa inauzwa, pombe haramu, sijui nini, na wote wamali.